Inaletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao mengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Sana nini?
Muba niambie sana inakuwa umetokea wapi?
Mimi nakuwa naangalia.
Atakuwa na nani?
Kama sio kwenye kigodoro.
Muba unajua anaonekana ni mtu wa kubashia bashia pia.
Ah.
Kwa hiyo lazima atakuwa anaingia kule ndani.
Nyezi hichi kimzuzu hichi kisiwadanganye. Mimi kama kawaida.
Watu wakiambiwa watoke kwenye mzuzu, wewe utatoka Muba?
Hiki suna hiki suna hiki tena kuna watu wananisemea hiki bana
Hiyo utafikiri brush ya chachandu rafiki yangu.
Oh.
kimzuzu hichi bana kitoe. Ah, yani mimi leo sitaki hata kuongea.
Wacha mura. Sasa aisee, acha nikukumbatie kidogo.
Mambo. Inakuwaje? Mzima.
Uona mkumbatia.
Aisee, karibu sana mama.
Mimi uona mkumbatia, mimi naomba nibusu tu hapa.
Ah, Balotelli.
Na mimi na huku nisikia sana baridi.
Ah, amekuachia lipstick.
Inakuwaje sala?
Kaniachia.
Mambo auntie.
Fresh inakuwaje?
Uko mzima?
Uko poa?
Anti stress.
Niko fresh.
Niambie.
Karibu kae. Fresh kabisa.
Hii ni kawaida kweli.
Kawaida.
Ndo kila siku unapendezaga hivi?
Anatupiaga namna hiyo kila siku.
Kila siku natupia hivi.
Hiyo makeup yako iko on point.
Ah, sio kila siku. Kweli.
Unajua kiukweli kabisa wasichana wengi wa Dar es Salaam wanakuwa hawajui jinsi ya kupaka makeup. So kwa ubaya.
Okay.
Na wewe unajua. Au sio?
Kweli.
Lakini umejipaka mwenyewe?
Yeah, mwenyewe.
Ah, auntie.
Basi mezea hiyo.
Niambie.
Shwari, inakuwaje?
Poa.
Na kikombe nini?
Kikombe hapo huyu kakitoa wapi huyu?
Au sio masinema?
Nimekuja nacho mwenyewe.
Masine.
Shemeji yake anasafiri sana huyo.
Masinemari au si?
Unajua shemeji yake kila siku yuko angani. Yaani anakuwa angani sana kuliko ardhini.
Hivi tunavyoongea kwenyewe hayupo, si unajua?
Of course, of course.
Shemeji yake ndo anasafiri au yeye mwenyewe anasafiri?
Ah, shemeji yake sana, kwa hiyo
Shemeji yake sana. Yeye mwenyewe safari zake Mtwara huyu.
manake leo tutakuwa watu wote hapa tunatizamana, tujue ni muendelea naye.
Yaani kucha zimependeza, alafu anataka kuzipendezesha tena.
No, hazijapendeza, zina 1 week, kwa hiyo ziko tayari kutolewa.
Uko na mtaalamu hapa Bakari. Fresh.
Sawa.
Inakuwaje sasa?
Fresh niambie.
Movie vipi?
Kama kawaida.
Zinaendelea tu. Maana tushirikishane bana, tupeane shavu.
Hivi nasikia siku hizi mnapigana madenda nini fresh. Is it true?
Hamna.
Si unakumbuka ile
Sio kweli.
Yeah?
Hamna.
Kabisa.
Hamna kitu kama hicho. Yaani
Hujawahi kutongozwa baada ya movie au kufall in love na mtu baada ya movie?
no, kutongoza inatokea, mnatongozana kwa sababu mwisho wa siku mle ndani wote ni binadamu kama watu wengine.
Eti mnatongozana. Eh?
Na mkikaa mkizoeana inatokea ile labda mmoja anamfeel mwenzie nini, lakini sio kwamba ukitongoza lazima ufanye, sio?
Okay.
Kwa hiyo inatokea.
Hebu tuambie.
Who's your favorite actor kibongo bongo?
Alikuwa Kanumba.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amen.
Umetoka kwenye familia aina gani?
Okay. Mimi nimetoka familia moja ya hali ya kawaida yani. Kwetu sio matajiri, sio maskini, yani kawaida yani.
I like that kwa sababu watu wengi wanapenda kusema nimetoka kwenye maisha magumu sana.
Na ni familia moja ya kidini dini fulani. Mi babangu alikuwa ni Mkristo, kwa hiyo kwetu nimelelewa ile mazingira ya Kikristo sana, na mamangu alikuwa Muislamu. Kwa hiyo ikawa kwa sababu wazazi wangu hawakuwa wakiishi pamoja. Kwa hiyo nikawa nikienda kwa baba, naenda kanisani, nikirudi kwa mama, naenda msikitini, naenda na chuo.
Unaenda chuoni.
Ya, kwa hiyo nimelelewa kwenye mazingira ya dini zote mbili.
Okay, kwa hiyo wewe sasa hivi dini gani? Labda tuanzie hapo.
Sasa hivi mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Yeah.
Ili jina la auntie ni la kwako?
Yes.
Ah, nice. Kwa hiyo unaweza ukazaa mtoto ukamwita uncle.
Bila kwangu.
Nafikiri.
Kilichotokea mpaka nikaitwa auntie, katika familia ya babangu wamezaliwa watoto 10.
Katika hao 10 babangu peke yake ndio mwanaume. Wale wengine wote ni wanawake. Kwa hiyo ina maana mimi wale nawaita maanti zangu kwa sababu si wamezaliwa na baba.
Yeah.
So nilipozaliwa kila anti alitamani mimi niitwe jina lake. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaamuliwa aitwe anti.
Ah, I like that.
Yeah.
That's really dope.
Aunty, kwa mimi jinsi ninavyojua wewe ulikuwa Miss Mwanza.
Yes.
Oh yeah.
Miss Mwanza hadi kuja yani kuingia kwenye movie, kwa sababu mamisi wengi wanaanza kwenye misi mwisho, yani karibia wengi, inakuwaje yani?
Mimi lakini kwangu ilikuwa tofauti kidogo.
I like that. Hebu tufahamishe.
Mimi nilianza kuwa kwenye movie alafu ndo nikaenda Miss Mwanza. Kabla sijaenda Miss Mwanza kuna mtu anaitwa Mtitu. Alinitafuta akanambia napenda the way ulivyo na najua nikikufundisha sanaa utaweza, nataka ucheze movie. Movie gani? Akanambia wewe umekaa kama Miss Miss, nataka ucheze movie inaitwa Miss Bongo. Nikamwambia okay, lakini mimi siwezi. Akanambia nitakufundisha sijui nini nini. Basi tukaanza kushoot hiyo movie inaitwa Miss Bongo. Wakati tunashoot katikati wakaja, nakumbuka Fidel Niranga akawa ameniona nikiwa location. Akanambia mbona umekaa yani kimisimisi, naweza bado yani mdogo mdogo.
Kipindi hicho bado hujajaajaa hivi.
Akanambia unaweza kushiriki umisi. Nikamwambia mimi siwezi na wala sijai kuwaza. Akanambia naweza, lete nikufanyie mpango uende ukashiriki Mwanza. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo katikati ya ile movie nikaacha kushoot nikaenda kushiriki Miss Mwanza. Nilipoenda nikapata Miss Mwanza, nikarudi nikaendelea kushoot.
Ulienda shule gani?
Ya msingi nimesoma Bunge, ya sekondari nimesoma Makongo.
Wewe ni mtu wa wapi?
Baba ni Mnyakyusa, mama ni Muhaya. Kwa hiyo nimezaliwa hapa.
Lakini umezaliwa Bongo.
Yeah.
Aha, okay.
Aunty, kuna siku nimeshakuja kwenye party yako ilifanyika Maisha Club. Bendi ilikupigia muziki. Sijui ilikuwa engagement party, sijui ukakabidhiwa mkufu wa dhahabu, sijui ni nini, vitu kama hizo.
Okay.
Ah, auntie.
Na kila mtu alikuwa anaingia pale, kila mtu aliingia pale, unajua alikuwa anapewa champagne, unajua mlangoni ukiingia champagne chupa unapewa.
Champagne chupa au glass? Wow.
Aha.
Alafu dunia nzima ilijua kwamba mshikaji atakuoa. Ghafla nikaja kusikia umeolewa na mtu mwingine, afu ghafla jamaa akapotea. Hebu tumuongelee Jackie Pemba kidogo.
Stori za zamani. Jackie alikuwa mtu wangu na mwisho wa siku tulioana mimi na yeye. Lakini kabla ya harusi mimi nilishika ujauzito. Ndio akafanya ile party sijui ya kugawa champagne sijui nini nini.
Actually, yeah.
Basi baada ya hapo tukaenda tukaoana, lakini ile kimya kimya tukaanza maisha ya kama mke na mume. Lakini kiukweli maisha yalinishinda ya ndoa, sababu I think hakuwa mume bora kwangu. Kwa hiyo sikuweza kuendelea kufanya uvumilivu eti kwa sababu nionekane nina ndoa. Kwa hiyo ikafika kipindi nikaona siwezi. Kwa hiyo mimi ndo niliamua kuachana naye nikaendelea na maisha mengine.
Mume bora kwako ni yupi?
Mume bora kwangu ni mume ambaye kwanza atanipenda kwa dhati. Hilo la kwanza ambalo naangalia, sababu ndani ya kumpenda mtu ndio kunazua mambo mengine ndani yake. Ambaye atanijali sio tu kwa pesa, sababu wengi wanajua kujali mtu ni kumpa kila anachotaka au nini, kitu ambacho alikuwa anafanya Jackie. Ambaye atanijali yani kwa hali moja au nyingine. Pia ambaye atakuwa ananiheshimu. Nikisema kuniheshimu kwamba hatonifanyia dharau hata kama yeye ana kitu, hatonidharau, hatonifanyia mambo ya, hatakuwa malaya yani. Yani tuendane, ndo naona kwangu anakuwa ni mume bora.
Hapo hapo, sorry Muba. Kuna stories zilikuwa mtaani, zilizagaga mtaani kipindi fulani kwamba kila ukitoka na mwanaume lazima afilisike.
Auntie huyo.
Wakanitajia majina, wakaniambia unamwona Jackie Pemba?
Wallahi auntie mbaya.
Si unamwona Hatman? Wote amefilisika kwa sababu ya yule demu. Labda yule demu ni jini.
Sio kweli. Acha nianze kwa huyu Jackie Pemba. Jackie Pemba hajafilisika unajua. Mimi na yeye sasa hivi ni washikaji, tunapiga story, anaweza akanipigia mambo nini fresh yani. Na ana maisha yake, yuko UK, anaendelea. Ila kilichotokea kwa Jackie Pemba ni kwamba baada ya maisha yote ambayo ameyafanya, alikuwa na maisha yale labda ya kumwaga pesa na nini na nini. Sasa hivi labda amekuwa mtu mzima na ana akili zake, ameamua kukaa na familia yake atulie, kwa sababu Jackie ana mke UK. Kwa hiyo ameamua kukaa chini na atulie. Ila nadhani wanachotaka kuona watu ni kwamba yale maisha ambayo alikuwa akiyafanya, aidha kama hivyo ya kugawa champagne, labda kumwaga hela, yaendelee. Hatman hakuwa mwanaume wa kusema eti ukimuona yule pale mwanaume tajiri. Hapana. Hatman naye maisha yake ni ya kawaida tu. Na yeye pia ana familia yake, ana maisha ya kawaida. Kwa hiyo hata nilipokuwa naye tulifanya maisha ya kusaidiana.
Mimi nilikuwa naenda nafanya movie zangu, nimepata, namwambia baby leo nimepata hiki. Tunagawana, naye anafanya shughuli zake, na yeye ananiletea baby tumepata hiki.
Oh yeah.
Hayo ndio maisha yetu yalikuwa. Kwa sasa hivi na hata kwa mtazamo ambao naona, yani kuna mwanaume kabisa, yani hata akikufata anakufata, lakini anaogopa, anajua kwamba aunty ni mwanamke ambaye anapenda mwanaume awe na pesa kwanza. Yani ukienda pale uwe na miela yako nini nini, ujiandae kwa kufirisika. Lakini cha ajabu pia pamoja na hayo hawakomi, wanakuja, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo sielewi yani.
Kwa hiyo wako wengi.
Auntie,
Aunty
Kwa hiyo
njoo swali.
kiboko.
wako wengi sana.
Aunty, mimi nakurudisha kwenye movie.
Of course, she's cute.
Yeah.
Sasa hivi tunaona kwamba ushirikiano umekuwa yani makundi makundi sana, huyu kaka huyu, huyu mara yuko kwa hivi. Kwa nini mmekuwa hamna ushirikiano wa moja kwa moja?
Sisi wasanii kwanza hatupendani.
Yeah.
Si binafsi.
Yeah.
Yaani tunaweza tukakaa kwenye hadhara ya watu tunaongea, tupendane, jamani tushirikiane, sijui nini, lakini ukifungua moyo wa kila mmoja anamchukia mwenzie. Kwa kama bado hatujaanza tu swala zima la upendo kama nilivyosema mwanzo, hatuwezi kufanya kitu kingine chochote. Lazima tupendane kwanza, alafu ndio tuanze vitu vingine.
Inavyoonekana ni kwamba katika industry yenu wanawake wanafanikiwa zaidi kuliko wanaume.
Tukiongelea kiindustry, mwanaume wana mafanikio makubwa kushinda sisi. Ila sisi tunaweza tukawa tuna mafanikio makubwa lakini sio kupitia movie.
Sinema.
Yes.
Okay.
Tunaweza kuwa na mafanikio labda ndo kama hivyo, una boyfriend au mimi nina mume wangu, kwa hiyo ananihudumia kila kitu, au mtu mwingine ana mwanaume wake ambaye anamhudumia kila. Kwa hiyo sio movie ambayo imemfanya awe pale alipo. Let's say Ray. Ray anaishi kwa sababu ya movie. Na kila kitu chake unachomuona anamiliki ni kwa sababu ya movie. Kwa hiyo siwezi kusema eti Ray na mimi nina mafanikio zaidi kupitia movie kushinda Ray.
Mkasi. Mkasi.
Ray na mimi nina mafanikio zaidi kupitia movie kushinda Ray. Hapana.
Mimi nishangalia movie zako ujue. Unakuta yani wewe unakuwa sehemu fulani ambazo yani labda demu ambaye yani labda kama hivyo labda umechukua mvulana wa mtu nini, yani wewe unakuwa sehemu ambazo unawekwa ambazo yani zile zimeshindikana. Yani kwa nini mara nyingi unakuwa unacheza pati zile?
Kwanza yani ndo ninazozipenda. Yani napenda kweli kweli. Yani ukiniletea script yako inayo mambo, hata bure nacheza.
Nakumbuka Love Disney ile.
Huyu hivi huyu ndo alipigana madenda na Emedi?
Wapi?
Kwenye ile kwenye movie ile. Ile kwenye movie ilikuwa sio live, kwenye movie. Huyu huyu alikuwa.
Masuala ya utamaduni, si unajua eh? Si ni kama Wahindi. Hivi unajua kwamba India kumpiga mtu busu hadharani ni unaweza kwenda jela?
Yeah.
Umejua kitu leo. Ushawahi kufikiria kuimba?
Sijawahi kufikiria, ila nilishawahi kufuatwa na watu vile, imba utaweza, si unajua ile yani ya kudanganyana hivyo, na nikaingia kweli nikajaribu kuimba.
Aya.
Ila nilishindwa.
Toba. Kwa hiyo single haikutokaga hiyo.
Wema
Ilitoka.
Aya, aunty. Ngoja ngoja.
Ilitoka. Ila haikukiki.
haijakiki. Kama
Ulimba mwenyewe au featuring?
Mwenyewe na featuring na mtu.
haijakiki kama anavyosema Wema wanatafuta kiki.
Haijakiki wala nini.
Kati ya wewe na Wema kuna kitu gani kinaendelea? Alafu kwa nini issue za kuimba nyingi, yani kama kuna kitu fulani labda Wema akiwa amekiandaa au nini, yani lazima yani na wewe kama hivyo unavyosema Salama, mimi nahisi kama na wewe unataka kuchukua mic kabisa.
Mimi na Wema ni washikaji.
Washikaji.
Yeah, ni washikaji. Washikaji sana. Na sio jana, sio juzi. Mimi na Wema tumekuwa washikaji sasa hivi miaka toka 2006. Ila ni watu ambao tuko watu mwenzio akiwa bize, unaendelea na maisha mengine, tukikutana tunaendelea hivyo yani. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanaona kama tumejuana juzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba toka 2006 ushikaji wenu ulivyoanza, kwa sababu ulikuwa hakuna Instagram, sisi tulikuwa hatuujui ushikaji wenu. Ghafla bin vu Instagram imetokea, siku hizi tunaujua ushikaji wenu. Na pia kulikuwa kuna binti moja inaitwa Kajala kwenye picha ya Wema. Toka Kajala ametoka kwenye picha ya Wema, wewe ndo upo.
Okay.
Swali namba 1. Why? Na pili, kuna lolote kati ya wewe na Kajala mpaka ikafanya kwamba wewe uwe rafiki yake Wema zaidi kuliko Kajala ambavyo yuko na Wema sasa hivi?
Hapana. Kinachotokea kama mwanzo nilivyoongea kwamba mimi na Wema ni washikaji kuanzia 2006. Ila kuna time kila mtu anakuwa busy na mambo yake, anaendelea.
Na Instagram hakuna.
Na pia kulikuwa hamna Instagram, nadhani hilo pia.
Ila nikija kwa upande wa Wema na Kajala, kwanza wana matatizo yao binafsi ambayo sikuwa napenda kuyaingilia sana, kwa sababu mwisho wa siku pia wao ni washikaji na walitakiwa wasoti hivyo vitu wao wenyewe, yani mimi visinihusu. Kwa hiyo hata wakati hivi vitu vinaendelea nilijitahidi kukaa pembeni kwanza. Ila baadaye nikakaa nikafikiria, nikasema hapana, ukiangalia tunafanya kazi pamoja, mimi na Kajala ni washikaji pia, yani just mambo nini nini hivyo. Nikasema ngoja nijaribu kuingilia kati hichi kitu, huenda kinaweza kifanya nini kikaisha.
You did? Huh?
Nikaongea na Kajala siku moja, akanielezea hisia zake, akanielezea jinsi gani anaumia kutoongea na Wema, na akaniambia kwamba yuko tayari leo kama nikimweka na Wema wakaongea yaishe. Nikamwambia sawa, mimi niko tayari, nitafanya hivyo. Na naamini kwa sababu Wema ni mtu ambaye nimuelewa, na haswa mimi nikiongea naye naweza nikamwambia hiki kiwe hivi, hiki kiwe hivi. Kiukweli nashukuru ananisikiliza, yani sio mbishi hivyo. Kwa hiyo nikawa najaribu nikikaa na Wema, kwa sababu na yeye ana hasira zake. Sometimes nikimwona ana mood nzuri namwambia, namtajia kuhusu Kajala. Sometimes na akiwa na mood mbaya, tunagombana mpaka tunapigana kabisa, usinitajie sijui nini.
Maskini. Una mitihani. Mm.
Naambia sawa, tunalala. Asubuhi nikiamka namjaribu tena, vipi Kajala? Hivyo.
Maskini.
Mwisho nikamwambia hivi hivi, ukienda Wema itaenda, utazoea, alafu utaona kawaida, kama alikosea msamehe, mbona ulikosa hivi. Najaribu kumkumbusha naye kwamba ni binadamu, ameshawahi kukosea watu, watu wakakusamehe, kwa nini sio yeye?
Mm.
Basi kuna siku akanijibu akanambia sawa aunty, lakini sio sasa hivi, nipe muda kidogo. Nikamwambia sawa. Nikawa na mimi naongea na Kajala, namwambia subiri kidogo tuone itakavyokuwa.
Umeona sana hiyo?
Akasema sawa.
Mm.
Basi Kajala alikuwa hayuko, kasafiri. Aliporudi akanambia nimerudi. Nikamwambia sawa, sasa tupange siku ambayo utakuwa free na mimi nitakuwa niko na Wema, sitamwambia chochote, ila nataka tu utokeze.
Uibuke.
Kama surprise fulani baadaye.
Ukishakuja uongee, yani wewe usitaki hata akikwambia, yani akikutukana mwambie sawa, nimekosa, sawa sawa.
Shut up.
Najua Wema atakapokuona sura, unajua vitu vyote vinafanyika hawakutani. Kwa hiyo kila mtu anaongea cha kwake, huyu Insta kasema hiki, huyu anajibu hiki, lakini nilikuwa najua wakikutana kila mtu, yani kuna vile vitu unajua mkiwa washikaji Alafu kila mtu najua atakuwa kamisi mwenzie.
Mm. Alafu wala wanapendana tu.
Kwa hiyo kila mtu ndo nasema atakuwa kamisi mwenzie. Kwa hiyo itaenda tu, itakuwa imeisha.
Mm.
Akanambia sawa. Wakati tunapanga hivyo ikatokea msiba wa Tyson wa Bongo Movie.
Mm.
Tukawa tumeenda kwenye msiba.
Mungu amrehemu George, man.
Amen. Kwenda kwenye msiba tumekaa siku hiyo usiku, wakikutana hivi wanapishana nini nini.
Kama magari mabovu.
Tumekaa, bahati nzuri sasa kumbe si tukawa tumekaa ndani, Kajala amekaa nje. Wale kina Steve Nyerere kina nani wakawa wamemuita Kajala, wameongea naye, kuongea naye akasema kweli mimi natamani kuongea na Wema, hata aunty alishajaribu kusema atuite hivi na hivi lakini bado haijafanikiwa. Akamwambia tukimuita leo utakuwa tayari? Akasema yes, niko tayari. Sema sawa. Kumbe na wale Bongo Movie wote walikuwa wanajua mimi ni sababu kubwa ya wale watu wawili kutofanya nini?
Kutoongea.
Kutoongea. Lakini Kajala alipoeleza ukweli, wao wenyewe wakawa yani wako ha?
Wadogo.
Wakuelewa na wewe kumbe.
Kumbe Basi wakaniita wakaniambia sisi tunataka tufanye hivi na hivi na hivi.
Mm.
Nikamwambia sawa. Kweli Wema akaitwa akaelezewa, akasema sawa, mimi aunty alishaniambia siku nyingi na mimi niko tayari. Kama inawezekana muiteni. Basi tukamuita Kajala pale. Tukasema hapa tusiwe na mambo sijui ya ulifanya hivi ulifanya hivi, kwamba sorry sorry, okay poa, maisha yaendelee. Kweli wakapatanishwa hivyo, wakahug na vitu vimeisha.
Unajua kwa sababu gani waligombana?
Nilikuwa nataka kumuuliza hilo swali.
Mm.
Yani ni ngumu kwa sababu nikiongea na Wema anaongea vingine, nikiongea na Kajala anaongea vingine. Wana sababu zao, na kweli kwa sababu mpaka Kajala alikubali kusema kwamba yuko tayari kuomba msamaha, it means kwamba amegundua kwamba kweli amefanya nini? Amekosa.
Unafikiri mnashindwa kuishi maisha yenu kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu mtu anakutizama, mwisho wa siku unakuta watu wengine wanaendelea kuigiza hata wakiwa kwenye maisha ya kawaida?
Mimi binafsi najikuta naishi maisha ambayo nataka kuishi, yani ya kawaida. Siangalii nani atasema anti kafanya hivi, siangalii nani kasema hivi. Lakini kuna watu ambao nawafahamu wanaishi maisha ya kuigiza hata katika maisha tu ya kawaida. Yani wenyewe kwa wenyewe tu mmekaa unamuona mtu kabisa akuchezea sini hapo. Sasa kwa nini? Lakini unakuwa Okay, ndo maisha ambayo mtu kayachagua, masaa yote anakuwa yuko location. Kwa hiyo unaona, oh, sawa.
Anyways, nimeona
Shoga yako Wema yule anakuaga location mara nyingi sana.
Hapana, yule ndo alivyo, kwa sababu kama ni location na maana basi atanifanyia location hadi mimi kutoka kwake.
Nani anakuchekeshaga kwenye maisha yako?
Mboto.
heshima ya misiba saizi imepungua, especially kwa wasichana siku hizi kwenye misiba, mara wanagombana, mara mnapigana picha mnazipost.
Mara mmeenda mmevaa madira
Hicho ni kitu gani kwanza?
Ndio hicho nachoongea kwamba kuna watu still hata wakienda kokote, yani wanataka wawe location. Unakuta mtu msiba umetokea, analala anawaza kabisa kesho nitavaa nini. Lakini sio maisha ambayo yapo yani Kiafrika, kwamba msiba umetokea unajipanga cha kuvaa.
Ni ukweli ukweli.
Tena najua mimi utanyanyua tu kanga yoyote ujifunge uende.
Unaangalia tu imeandikwaje, maana usije ukaenda matanga imeandikwa chereko chereko mpenzi kaja.
Usije ukavaa hivyo.
hapo hapo.
Kwa hiyo
Unajua
You know?
Kuna kitu gani ambacho huna na unatamani kuwa nacho, au sio?
sina mtoto.
Ulisema ulikuwa na mimba. What happened to that?
Nilijifungua then katika matatizo hayo na yule Jack Pemba nikafikia hatua kuna siku alinipiga mpaka nikapata miscarriage.
Oh my God.
Kwa hiyo sikufanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina mtoto ila natamani kuwa na mtoto.
Pole sana man.
ila unajua hamna
Lakini unajua jiachie mwanangu, utapata tu mtoto. Aunty huyu hajakutana na watu wa kulenga.
Wenyewe sasa.
Mimi namjua mtu mmoja anajua kulenga. Huyo bwana anaitwa hapogusa. Ana toto kama 8 hapa mjini.
Ni muogo.
Mbili, si wapi 2, 4, huyo noma.
hapa uliolewa pia eh?
Yeah.
Na umesha kuolewa pia na Jack Pemba.
Aunty. Aunty.
Ni aje hapa unapenda kuolewa sana au inakuwaje?
Aunty.
Ukiongelea kuolewa sasa, nimeolewa na Jackie, then nikaachika baada ya kushindwa hiyo ndoa. Na sasa hivi nimeolewa na still niko kwenye ndoa yangu.
Ah, kumbe saizi uko kwenye ndoa aunty?
Yule jamaa unakaa naye hapa. Yuko kwenye ndoa unajua.
Ah, umetisha.
Alafu
Anaitwa nani huyo jamaa?
Maisha.
Aitwa Sunday.
nini ambacho kinakufanyaga ujute kuingia kwenye movie labda?
Yakianza magazeti.
Una regrets zozote katika maisha yako?
Nilianza kunywa pombe kwa sababu ya baada ya kuwa hivi. Kwa hiyo nahisi ningekuwa tu kawaida, nisingekuwa na stress mpaka kufikia kuanza kunywa pombe. So yeah.
Hebu niambie umeshawahi kuharibu wapi ukiwa umelewa?
Naharibugi sana.
Basi tu refresh swali. Mara ya mwisho kuharibu ilikuwa lini?
Ukiwa umepiga tungi.
Kwa sababu ya pombe.
Naharibugi sana. Ilikuwa South Africa.
Shika.
Aha. Hii mara ya mwisho na shemeji Ngololo. Ah, ulifanyaje aunty? Hebu nikae vizuri mimi.
Yaani nililewa afu nikaanza kugombana tena na Wema mwenyewe.
Wacha.
Kwa hiyo
Katika mkono wako hapo kuna jeraha hapo. Hilo jeraha hilo linasemekana kuna ngumi zililika bilizi kule maeneo town, kuna ngumi nyingi mpaka ukakatwa na chupa mkononi. Ile issue ilikuwa iko vipi?
Hiyo sikuwa nimelewa lakini. Yaani mtu alitokea tu alinipiga chupa.
Ah.
Yeah. Na sikio nakumbuka nilikuwa nimekaa nyumbani mpaka saa 7 saa 8. Ilikuwa kuna show ya Wema, kwa hiyo nikasema nisipoenda haitakuwa vizuri. Kwa hiyo nikaamka saa 8 8 hivi nikavaa, nikasema ngoja tu niende alafu nirudi kulala. Sikuwa nimekunywa kabisa.
Kama kuna uadui au mtu anamjua au
Ya, namjua ni msichana tu. Ila kwa pale hatukuwa na tatizo lolote. Ila yeye baada ya, kwa sababu nilienda polisi na nikafungulia mashtaka nini na kesi inaendelea. Kwa hiyo polisi yeye alielezea kwamba kuna rafiki zangu ambao walimtukana. Kwa hiyo yeye alipoona wale wamemtukana akajua mimi ndo nimewatuma yeye wamtukane. Kwa hiyo ndo alipoamua kunikuta pale na kunipiga chupa.
Sasa hizo sababu gani?
Za kabisa. Hivyo.
Aunty, sisi tunakushukuru kichizi, especially me.
Okay.
Nakushukuru sana. Lakini yale magauni na shogako mnovaga sare sare yale fresh sana ile, eh? Mimi nahisi shemeji Ngololo pengine anaweza akajifanya kama akakosea hivi, alikuwa hajui Wema ni yupi na aunty yupi. Anaweza akajikuta asubuhi ameamka kwa
Akamka kwa
sinema.
Naomba umtajie hilo jina la Hamigo. Huyo babako alivyokupa ni kwa sababu gani?
Sasa mimi Mzaramo afu naongelea Kizanzibari.
Mkasi.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on
na Coca-Cola.
Switch on Airtel internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22.